Wa mtenda mabaya wewe mwenye oya busy Babylon.
Oa Nanga. Inakuwaje mzee?
Niambie mzee wangu.
Saa 5 ikaka, muda maziko unakaribia. Mbona uko hapa tena?
Maziko?
Eh.
Maziko ya nani tena?
Si mshikaji amefariki, kwani wewe taarifa nayo huna?
Nani huyo?
Si Litete?
Eh bwana.
Litete amefariki tangu jana usiku, amepata ajali ya bodaboda. Kutokana na mwili wake the way ulivyokuwa, watu wamesema haina haja ya kupoteza muda, inabidi azikwe mapema. Na watu hawana hela kuweka mwili monchwari. Kwa hiyo cha kufanya mwili ushafika nyumbani tangu asubuhi. Kwa hiyo watu wamesema saa 5 tu tunaenda kuzika, jambo liishe.
Eh bwana.
Ili
Ah, hiyo mbele yake, mbele yake, nyuma yetu. Haina noma, nyie bwana mlobahatika nyie endeleeni, nendeni. Si wengine tupo.
sasa Nanga unasemaje tuliobahatika ikiwa ule msiba afu yule kijana mwenzetu twende tukamstiri?
Kwani wewe usichoelewa kitu gani busy?
Eh.
Wewe usichoelewa kitu gani? Wewe hapo busy usichoelewa kitu gani?
Mimi kila kitu naelewa.
Kwani lazima kwenye msiba twende wote?
Nanga.
Ah, ndo na mimi nakuuliza, kwani lazima kwenye msiba twende wote?
Sio lazima, lakini yule ni kijana mwenzetu.
Ah, usiweke sasa hiyo mwenzetu ikawa kama wingi, afu ikawa kama ishu ya lazima. Sawa, hii ni kujitolea. Yeye amefariki, mimi nitafariki na maisha mengine yataendelea. Nisipomzika mimi unafikiri yule kwamba atozika? Si atazikwa?
Yaani kitu Nanga. Sawa atazikwa, lakini ni muhimu wewe twende tukazike.
Ehe. Lazima mimi, nani kakwambia muhimu? Wewe mimi na yule tulikuwa tunapiga story wapi? Hem, nielekeze wewe kitu cha msingi. Mimi na yule tulikuwa tunapiga story wapi?
Sawa mlikuwa mpigi story, lakini ukifika
Haya, mwanangu wa wapi? Ndio maana nimesema mbele yake, nyuma yetu. Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina lake limidiwe. Si basi. Wewe unataka mimi nikashiriki unafiki?
Nanga.
Mtu yuko hai, sipigi naye story, sizungumzi naye chochote, simsaidii chochote, hatusaidiane, tusemeshane. Amefariki niende kabebe jeneza lake, si unafiki bwana huo?
Nanga, kesho yetu Nanga anaijua Mungu peke yake.
Ni unafiki huo, sifanyi. Ndio maana nikasemaje mimi binafsi, kwa sababu kwenye maisha ya uhai wake sikuwahi kuishi naye vizuri, siwezi kwenda kubeba jeneza lake kinafiki mimi, unafiki huo siwezi. Yeye ametangulia na mimi nitatangulia, tutaenda kuhukumiwa huko, ila siwezi kuwa mnafiki. Aya, ngoja sasa, naenda pale, naenda kufanya show off kwenu nyinyi kwamba nimeenda kuzika ama inakuwaje?
Twende ukasafishe nia.
Hiyo ndo ujinga huo. Yaani nasafishania kwa watu wakati roho yangu mimi imekunja hivi.
Sasa mimi ndo maana nimekufua.
Bizi, ukweli wa nafsi zetu si ndo Mungu anaujua?
Ndio.
Ndio mimi nimekunja. Yaani hata hapa simuona nilivyokuambia Mungu ametoa, Bwana ametoa sio nini.
Usiku.
Mimi shughuli zangu zinaendelea, haijaniuma chochote.
Nanga, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Safisha nia cha kwanza.
Hata nikisafisha yule mtu kafa, ili nisafishe ilitakiwa awepo tuyamalize mimi na yeye.
Nisikilize basi.
Alichokifanya mimi kwa mkafanya kikubwa sio kidogo.
Sawa hata
Mimi naishi hivi kwa sababu yake yeye. Alafu unataka kuja kusema kinafiki tu mimi niende nikazike babu.
Mwenyezi Mungu
Mimi ningemsamehe toka hapa tulivyokuwa hai hivi, ningemsamehe sawa, ila sijamsamehe, amefariki na mimi nitafariki, tutamalizana. Ila siwezi kuwa mnafiki nikazike, siendi.
Nanga unakosea sasa unapofanya hivyo.
Baba wewe ukipatia inatosha.
Sawa, sawa, nisikilize basi, nisikilize. Ukionekana eneo la tukio hata jamii
Mimi ndo siwezi kuishi kwa sababu ya watu. Yaani mimi siwezi kuishi kwa sababu ya watu. Hivi mimi niende tu kwa sababu eti namfurahisha bizi? Naenda kwa sababu naenda kumfurahisha si Mwakalobo, haiwezekani. Umeona yule si amefariki? Aya, anaenda kuhukumiwa na nani huko? Kwenye jeneza umeona kuna watu watatu mle, si yuko peke yake?
ndio.
Haya, umauti si umemkuta peke yake? Na hapo hukumu si ndo anaenda kuipata peke yake? Ndio hiyo siku yangu mimi itakuwa hivyo hivyo. Lakini
Sasa usisubiri siku yako iwe hivyo. Inabidi kwanza utubu kwa kile ulichokifanya.
sasa hiyo tubu yake ilitakiwa ni tubu yeye akiwepo, bwana yeye tuyamalize hivi na hivi, ulikosea au nilikosea, basi tuishi safi. Hiyo ndo tubu nzuri. Sasa ni tubu yeye kaondoka, yeye anaenda kumtubia nani?
Sasa nisikilize. Ndo nisikilize basi. Yeye ndo tayari ameshaondoka, lakini wewe unatakiwa useme na Mungu wako kwamba Mwenyezi Mungu ndo ni
Ehe, sasa hiyo niachie mimi, hiyo niachie mimi, sio kunielekeza wewe. Yaani wewe ukinielekeza, ngoja nikwambie, unajua tunachofeli kitu kimoja. Wewe tunazungumza hivi nje, ukweli wa vitu navijua mimi ndani, ukweli wa unachozungumza unakijua wewe ndani, kama kinatoka kwenye moyo ama kinatoka mdomoni, sio?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Ila mimi kiuhalisia wangu kabisa, mimi ule jamaa afe tu, na kwa sababu nisikuongopee, miongoni mwa vifo vibaya nilikuwa naviomba ni hivyo, na limetokea, huenda likawa ni jambo jema. Nafsi yangu imesuzika, leo nachoma nyama na nitalewa.
Yaani kwa hiyo Nanga unafurahia kifo cha mwenzio.
Hilo nakuhakikishia. Aya, nitalewa leo, wewe utokaa uamini, nitalewa.
Nanga kuna kesho unajua.
Jamani, hata zamani Wayahudi si wa Palestina walikuwa wakienda vitani, wakamshinda adui, wakirudi wanafanya sherehe.
Nanga kuna kesho. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na jamaa mlikuwa mna vita.
Vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno.
Sasa Nanga itoe hiyo. Kwa hiyo manake
Hii haitoki, haitoki. Labda nikwambie hii haitoki.
kwa hiyo unataka kuniambia kesho mimi pia unaweza ukanifanyia hivyo hivyo.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi nisikilize.
Manake si ndo nafsi yako inaonyesha kwamba ipo hivyo?
Wewe toka unifahamu mimi, watu wote walionizunguka, si yeye peke yake ndio tulikuwa tuna story.
Ndio.
Ushakuona kuna sehemu yote nimemzungumzia vibaya?
Hapana.
Ushakuona kuna sehemu yake kanizungumzia vibaya?
Hapana.
Alichokuwa kakifanya anakijua, nilichokuwa nimemfanyia anakijua. Nani ana makosa hatuwezi kujaji kwa sababu mmoja hayupo.
Kwa hata
Nyinyi mngekuwa mnataka suluhu. Tulikuwa alikuwa yuko hai na wote si mlikuwa mnajua kama hatuna story.
ndio.
Msha kujiorganize nyinyi tukasema sasa watu tuwaite tuzungumze. Msha kufanya hivyo?
Kwa hata kuniambia sisi ndo tumekosea.
Ndo na mimi nakuuliza, mshai kufanya hivyo? Yaani kwamba mkatuita hivi, bwana nyie sikilizeni, nyie watoto wa kiume, huo ugomvi wenu usioisha ugomvi gani?
Hatujawahi kufanya.
Sasa Nanga hebu tuambie, wewe Tete sema. Mshai kufanya hivyo? Kwa nini leo eti mtu amefariki mimi nianze kutubu?
Hatujawahi kufanya.
Unajua mimi naenda kutubu kitu gani?
Sasa
Sasa hilo swala liache kwa sababu ulijui liache, na ndio maana nikasemaje, unachelewa kuzika. Nendeni mkazike kiroba chenu, maisha mengine yaendelee. Sishiriki mimi vitu kinafiki. Mimi unafiki huo siuwezi. Mimi mwenzio wewe msiba una unafiki.
Nanga msiba hauna unafiki, lakini unafiki unatokea wapi?
Bro, nisikilize. Marehemu alikuwa mlevi, semeni marehemu alikuwa mlevi. Marehemu alikuwa malaya, semeni marehemu alikuwa malaya.
Sasa wewe uliona msiba gani watu wamezungumza hivyo vitu?
Ndio huo unafiki sasa.
Sasa
Huo ndio unafiki kwa sababu mnaenda kuomba dua za kipuuzi. Inatakiwa muombe kweli msamaha wa dhati kwamba bwana, tunamuombea huyu mtu enzi za uhai wake alikuwa mshirikina. Tunaomba kwa makosa aliyoyafanya na watu waliowaumiza, huu wasamee. Ndio mnamuomba Mwenyezi Mungu. Zile zinakuwa zinatoka ndani, mnataja matatizo ya mtu wa kweli. We unaona kabisa marehemu alikuwa mwizi, hamtaki kusema alikuwa mwizi, mnasema tu oh, kasoma la kwanza mpaka la saba, sekondari kasoma hapa, kaacha watoto wawili.
Nanga,
Mbona mseme alikuwa mwizi? Bwana marehemu alikuwa na ukimwi akawa anausambaza kwa shida. Mbona msemi hivyo?
hivi Mwenyezi Mungu kitu gani asichokijua cha mwanadamu wake?
Ehe, sasa kipindi Mwenyezi Mungu si anajua vitu vilivyokuwa ndani yetu. Kuna watu hawajui vitu vilivyokuwa ndani yetu. Kuna watu wanaumizwa kwa sababu, yani ngoja nikwambie, marehemu alikuwa na ukimwi na anausambaza kwa makusudi. Watu wengi hawajui. Sasa pale mnatangaza hadharani kilichomuondoa huyu ni ukimwi na alikuwa anafanya makusudi bila kutumia dozi. Ina maana kuna watu lazima wataenda watapima. Tusiwe wanafiki bwana. Yaani mimi sijashiriki kwenye kumuuguza. Mimi sija, yani mtu anaumwa tunamuona, hatumchangii tunamuona, anakufa tunalia, nikaandike kwenye daftari natoa 5,000. Kwa nini singetoa 20,000 kipindi anaumwa? Huo unafiki siwezi kaka, weka ziki. Mimi nipo baba. Kama nitahukumiwa kwa staili hiyo basi nihukumiwe, ila siwezi kuishi kinafiki. Hatukuwahi kupiga stori siziki.
Nanga tubu uko hai sasa hivi Nanga.
Hilo nitalifanya.
Utalifanya muda gani sasa kama unasema unakunywa pombe na unachoma nyama?
Sasa usinipangie tafikia labda ndio mtu alo kaka. Yaani usinipangie kama ndio mtu alo.